Aliahidia. Farao ametuchokesha kukuchi bila kulia, manyanyaso na masimango haviishi, tunaumia. Minono umetuma Musa, neno la Mungu lituokoe, na vile limejengwa safina, watu wa Mungu liwaokoe. Hata hivi umetuma malaika Sodomo uwaokoe. Musa anasema tutoke Misri, Noa anaita ingia, safina ingia.
Na Mungu anasema tutoke Babeli.
Umejenga safina wote pamoja na Noa, hivi twende tuingie sasa katika safina. Mulango siku 7 wazi, umekataa ingia. Tumetoka Misri wengi tunaenda Kanana. Nani Yoshua na Kalebu watakaofika Kanana? Kiongozi Yesu kama Musa yuko mbele kama nguzo la moto, neno la Mungu anatupeleka na anatuita twende Kanana, Kanana na Yesu, Kanana, Kanana na Yesu amenitoa Misri, sasa leo naenda Kanana, Kanana na Yesu, Kanana, Kanana na Yesu. Mji ule unameremeta umepambwa maua, mji ule unameremeta umepambwa maua, maua, maua. Yani mji ule unameremeta umepambwa maua, mji ule unameremeta umepambwa maua, maua, maua. Mji wa asali na maziwa, tuende mji wa matunda na vimua, tuende mji huwa kuna na kulia, tuende ule ni kula kuimba tumi nakwambia, tuende ni mji ule unameremeta umepambwa maua, mji ule unameremeta umepambwa maua. Ni wanani watafika Kanana? Ni wangapi watafika Kanana? Je, viongozi mutafika Kanana? Je, waimbaji mutafika Kanana? Hukumu ya Bwana ni hatari siku ile, wanaojivuna ni hatari siku ile, umetetea dini kuliko neno siku ile, numejikaza kuhubiri la siku ile, kila jina litaitwa fulani, pita pa, tutashangaa hatukuwazi.
Kila tendo ya siri wazi wazi, na kila tendo ya giza wazi wazi,
Kwani kila jina litaitwa fulani, pita pa, tutashangaa hatukuwazi.
Kila tendo ya siri wazi wazi, na kila tendo ya giza wazi wazi,
Na tutashangaa hatukuwazi. Ndo maana leo hatuita toke Babeli, toke Misri.
Kwa hivi Mungu anasema wavuguvugu wote ndatapika. Mungu anasema wavuguvugu wote ndatapika.